Ni nyama gani hizo zina unampikia?
Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama, mimi nakupea ay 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 ay.
Hebu unlock tuone.
E, pole pole unanilisha nyama ya umbwa pole.
But pole sasa.
Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long, si ni last week peke yake.
Hapana, ni nini? Ni nini? For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa,
Imagine
Babe,
nyama ya umbwa,
sijakosea.
sio hivyo.
nyama ya umbwa. Ay ay ay
Ama hiyo sio
Sasa ni wewe una
ay.
nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
overreact.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaumpeanga nyama ya umbwa?
Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Ati si nyama ya hii ni kaa nilimistake kutext.
Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba? Unanilisha nyama ya umbwa.
Nilimistake kutext kai.
Unanilisha nyama ya umbwa unaniambia ku mistake. Una mistake mnaongea nyama ya umbwa. Nyama ya umbwa ume mistake.
Nilimis
Ume mistake nini? Ume mistake.
Ongea na yeye.
Ah, bado hatujaanza kuongea na yeye. Sasa nikuulize, ingekuwa ni wewe. Imagine, just imagine ingekuwa ni wewe unalishwa nyama ya umbwa. Ungefanya nini? Hata mtu kama huyu unafaa kumuongelesha.
But unajua Baba Blessings, hatuwezi kuwa fast quick to judge, si ndio?
Ni ukweli?
Tumepata text ni ukweli, amekuwa akikulisha nyama ya umbwa, ilhali wewe ulikuwa unaacha pesa ya nyama
Ni ukweli.
na hukuwa unajua.
Nilikuwa nalishwa nyama ya umbwa na sikuwa najua. Na sasa umeniita huku. Mimi ile nyakati nitembea nilienda zangu. Na yeye kama alinifuata mimi sijui. Sasa wewe umeniita huku tu ukifanya nini?
Nimekuita ndio tujaribu kusolve hii kitu. Sitaki mwanze kusema isipokuwa ni Susan tulipatana na hii.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Welcome back to our YouTube channel. This is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today, kwenye harakati zetu tukitafuta perfect match ama tukifanya lot test, tumeweza kupatana na one couple, wanafahamika kama Mama Blessings na Baba Blessings, na tukaweza kuwafanyia 1 2 3. Wakati tulifika kwa text kusoma messages, kuna kitu tumepata kwa simu ya Mama Blessings na mambo haikuenda vizuri. Na ndio maana tumeweza kuita Baba Blessings tujaribu kusolve hii kitu. Sitaki watu waanze kusema oh, Eastern TV wako nje ku break marriages. No, tuko hapa kusupport na to encourage people that marriage do work na si kuvunja ndoa za watu. So Baba Blessings, thank you for sparing time na kufika kwenye studio zetu.
Okay.
Karibu sana.
Yeah.
So wakati tulikuwa na wewe, thank you for giving your number. Nimeona umewaka, umeenda na Mama Blessings naye bado akakufuata. Umeanza kuongea na yeye?
Ah, bado hatujaanza kuongea na yeye. Sasa nikuulize, ingekuwa ni wewe. Imagine, just imagine ingekuwa ni wewe unalishwa nyama ya umbwa. Ungefanya nini? Hata mtu kama huyu unafaa kumuongelesha.
But unajua Baba Blessings, hatuwezi kuwa fast quick to judge, si ndio?
Ni ukweli?
Tumepata text ni ukweli, amekuwa akikulisha nyama ya umbwa, ilhali wewe ulikuwa unaacha pesa ya nyama
Ni ukweli.
na hukuwa unajua.
Nilikuwa nalishwa nyama ya umbwa na sikuwa najua. Na sasa umeniita huku. Mimi ile nyakati nitembea nilienda zangu. Na yeye kama alinifuata mimi sijui. Sasa wewe umeniita huku tu ukifanya nini?
Nimekuita ndio tujaribu kusolve hii kitu. Sitaki mwanze kusema isipokuwa ni Susan tulipatana na hii media yao, ndoa yangu ingekuwa imesimama first of all.
Unajua hapa hakuna chenye tunafaa kusolve. Kitu ya kwanza nishalishwa nyama ya umbwa. Unaona?
Ni kweli.
Na hakuna ambacho ninachojua kilichofanya huyu mwanamke kunilisha nyama ya umbwa. Furthermore, wakati nilikuwa natoka nikienda kazi, nilikuwa namwachia pesa za matumizi. Kila kitu ambacho anahitaji anakipata kwa wakati. Lakini kwa huu muda wote, yeye pesa yenye anampea ya kufanya shopping, anaenda na anakuja na nyama ya umbwa kwa kunilisha mimi. Ni nini ambacho alikuwa anahitaji ikifanyike kati ya yangu mimi na yeye? Si huo ni ukatili, huo ni uchawi hata. Kukula nyama ya umbwa, si huo ni uchawi?
Hatuwezi sema ni uchawi kwanza before tujue yeye mwenyewe atuelezee the reason as to why amekuwa akikulisha hiyo nyama. Hatuwezi judge kwanza.
Lakini hapo hiyo ni kitu inajionyesha tu. Nimekula nyama ya umbwa. Just imagine nyama ya umbwa. Unalishwa nyama ya umbwa. Hebu imagine unakula nyama ya umbwa.
Okay. Niulize, Wakati mlikuwa na Mama Blessing, ushai suspect maybe kuna kitu ushaimfanyia ikampush to a place anakulisha nyama ya umbwa?
Hebu niulize. Hakuna kitu ambacho nimemfanyia Mama Blessings chenye kinaweza fanya nionekane mbaya. Kitu ya kwanza, chenye anahitaji kutoka kwangu anakipata kwa wakati. Kama ni kukosana kwa familia tunakosana na tuna solve hiyo mambo inakuwa sawa. Sasa mahali amefika paka ananilisha hiyo nyama ya umbwa, pia mimi hadi nilishangaa ama hiyo text zilikuwa zako.
Hapana.
Huenda zilikuwa zako ukafanya tukosane, kila mtu aende zake.
Hapana, si niliwaitisha simu, mi hatujuani first of all. Si tulipata nanyi kwa njia.
Ah, ni ukweli tulipatana kwa njia.
So hakuna vile unaweza sema ati text ni mimi niliandika. Simu ilikuwa ya your wife na ndio maana si tumeenda go through na wewe pamoja. Na akasema huyu ni bestie. So Mbona unasema ni mimi?
Ni kweli. Sasa unajua chenye umeniita hapa tufanye ndio sielewi. Kwanza huyu mwenyewe sijui mahali yako. Hadi simu yangu nikimpigia kwa saa hii hachukui. Unaona? So huenda alienda kwa huyo rafiki yake. Kama alikuachia namba yake, wewe ndio sasa uniambie ama alikuambia kwa nini alikuwa anafanya hiyo mpango yote ya kunilisha nyama ya mbwa.
Okay.
Na ili hali nilikuwa naacha pesa ya matumizi, nikimtuma nyama ya mbuzi, yeye analeta nyama ya mbwa. Unaona? So kumaanisha hakuna siku yenye nimeikula chakula ya yenye inafaa kwa hiyo familia.
Na umekuwa ukisuspect kitu maybe kuna vile ana behave.
Na huenda Huenda hata okay, ku BFC kwake hajai nionyesha, sijaiona PFC zake mbaya, sijawahi ona. Tangu tuzae mtoto wetu wa kwanza Blessings, hapo ndio niliona alianza kubadilika kidogo, lakini tulikuja tukasolve hiyo mambo ikakuwa sawa. So huenda hata huu mtoto anaweza kuwa si wangu. Kama nalishwa hiyo nyama ya umbwa, ni nini ambacho kilifanya nalishwa hiyo nyama ya umbwa? Ni nini ambacho kiko hapa katikati kati yangu mimi na yeye ambacho sijui? Katikati ya yeye na huyo rafiki yake ni nini hicho ambacho kinaendelea wanapanga kunifanyia kwa kulishwa hiyo nyama ya umbwa? Sijawahi ona mtu akikula nyama ya umbwa. Lakini mimi naambiwa nimekula nyama ya umbwa. Na kama si wewe hata singejua. Unaona?
Okay.
So wewe ndio umtafute fenye niliwacha na yeye mahali niliwacha. Wewe ndio umtafute mahali ulimchukua, kama mlienda na yeye kwako, hakuja atuambie kwa nini tulikuwa alikuwa ananilisha nyama ya mbwa. Huenda tuta lakini kufika hapo hata hakuna kusameana. Kama umelishwa nyama ya mbwa, huyo mtu kumaanisha hata hakutaki.
Nimeona kuna vile umesema wakati alipata mtoto uliona amebadilika. Ni kubadilika kwa aina gani?
Kubadilika kwake kwangu hakuwa anatoka akitembea, hakuwa anapanga safari za kila wiki. Lakini tangu tuzae mtoto wetu wa kwanza tufanikiwe na Blessings, ilifika wakati hata kuingia kwa nyumba anachelewa. Mpaka ikafika namuuliza mimi na yeye nani anafaa kuingia kwa nyumba wa kwanza. Unaona? So hiyo mambo tuliongelea ikaisha. Kwa saa hii sasa mimi ambacho nataka nijue ni kwa nini nalishwa nyama ya mbwa.
Okay.
Hiyo ndio umenileta hapa tusuluhishe tujue. Akuje vitu zake kwangu. Tangu ile siku nilienda nikampakia, nikangoja akuje, hakukuja. Akuje vitu zake, apepe mtoto wake, atembee.
Lakini unajua hatutaki kuharakisha mambo ati tuseme juu tumekosana na wewe sahi utoke uende, si ndio? Tunataka kujua ni nini kilisababisha akafika to a point anakulisha nyama ya umbwa.
Hiyo ndio imenileta hapa, hiyo ndio imenitia nikuje nijue.
Hiyo ndio tunataka kujua reason as to why amekuwa akikulisha hiyo nyama.
So na tukipata yeye ndiye mwenye makosa. Ashaniuliza nyama ya umbwa. Mimi nitafanya nini? Kitu ya kwanza sitamsamehe. Hatutaendelea na yeye. Huyo si ni mchawi?
Hatuwezi muita mchawi hadi tujue the reason. Na alafu ulisema nyinyi mnakosananga mnasameheana. Si mli advise hadi mume advise our followers wetu.
Ni kweli.
So hata hii tutapata tu solution. Akuje pia yeye ajiongelele, aseme iko hivi na hivi, we try and solve this thing. Sisi hatutaki, you are a very young couple. Si furaha yetu kuona ati ndoa yenu imeisha tu as per of few seconds mumeachana na mko na mtoto, unaona?
Tutakuwa tumekosea. So ndio maana nimekupigia simu tuone kama tutapata solution na ni nini tunaweza fanya, maybe kuna kitu tunaweza badilisha ama hivi na hivi, si ndio?
Oh, kaa wewe utamuita kuja atuambie shida ilitokea wapi mpaka ikafika ananilisha nyama ya umbwa, hiyo itakuwa sawa, sababu hiyo kitu inaumiza sana.
Ni kweli.
Imagine wewe umekula nyama ya umbwa, unatembea unajua umepikiwa chakula kitamu kutoka kwako, lakini kumbe ushakula nyama ya umbwa na ujui. So wewe ni umuite kama alikuachia namba yake, mimi hata ni delete namba yake sina, sababu already nishapanga vile nitamove on na maisha yangu. So ni akuja ajieleze yeye mwenyewe before nifanye ule uamuzi wa kimwanaume.
Lakini Baba Blessings, huoni kama you are too quick to judge?
Okay, I can judge because mahali imefika huenda na suspect hata huyu mtoto hatakuwa ni mtoto wangu.
Tusiingize nini mtoto hapa.
Ndio maana nita judge ili akienda nijue sina mzigo wenye ameniachia hapa nyuma. No. Atuambie ni nini haswa ilimfanya ikafika mpaka akanilisha hiyo nyama ya umbwa. Huenda hata ameniroga ama kuna mahali ambapo nimepungukiwa, nataka aniroge ili nifanye nini, niendelee kukaa naye, ama kama ni kumpenda, nataka nimpende zaidi, already ninampenda. Kama ananishuku ni atuambie kwa nini alichukua hiyo hatua, kwa nini alifanya hivyo na ana malengo gani.
Umesema unataka aende, si ndio?
Kati yangu mimi na yeye. Yeah.
Na hutaki kuachiwa mzigo.
Yeah.
Ni mzigo gani huyo?
Mzigo, mizigo ni mingi unajua. Wakati tulipanga kuzaa mimi na yeye, nilikuwa nimemwamini sana. Ikafika mpaka tukapata tumefanikiwa na huo mtoto. So kama imefika mpaka amefanya hiyo yenye amenifanyia yote, unaelewa. Mzigo wenye nitamwekea ni huyu mtoto atakuwa mzigo wangu kwangu sasa. Akiniachia huyu mtoto, hiyo itakuwa ni mzigo. Sababu
But mtoto si ni wako?
Nitamwaminije huyu mtoto ni wangu? Utaaminije mtu kama huo? Utamwaminiaje? Kama amekuwa akinifanyia hayo mambo yote na ikifika kati yangu na yeye na huyu mtoto, nitamwaminije? Huwezi amini mtu kama huo.
Huwezi muamini, lakini mtu mwenye amekuzalia hufai kuwa too quick to judge.
Uaminifu wangu sasa mimi na yeye ile siku
Mtu mwenye amekubebea mtoto.
Ni sawa, sijakataa amenibebea mtoto, lakini nitamhukumu kutoka ile siku ambayo alinifanyia hiyo mambo yote, na akijieleza vizuri atuambie kwa nini alifika akaanza kunilisha hiyo nyama ya umbwa, hiyo mambo tutaongea naye itakuwa sawa.
Na wakati anapika hiyo nyama, mnakulanga nyinyi wote ama ni wewe in specific?
Okay, hatuwezi kula kwa sahani moja. Kila mtu anakula na sahani yake. Na mimi nikipakuliwa chakula, mimi huwa natosheka. Hii ni chakula ya bibi yangu ambayo amenipikia. So hakuna ile wasiwasi, hakuna ile mafikirio nitakuwa nasema ati huenda ataniekea kitu kibaya, atanifanyia nini hii na hii. Lakini kama ni kukula, tunakula sisi wote kwa meza. So kama anapakua, mwanaume specific anakuanga na huwa anawekewa chakula yake kwa nini kando kwa sahani yake. Na akianza kukula, wewe siwezi mlisha, siwezi lisha mtoto, mimi nakula tu. Juu ni chakula yangu, amenipakulia, ameniletea, ameninawisha, naanza kukula.
Ni kweli.
Nimepakuliwa chakula yangu.
So Mama Blessings maybe anatuangalia hapa. Ungekuwa na jambo gani ungetaka kumuelezea?
Okay. Mama Blessings mahali yako anafaa ajue kwa saa hii simuamini sana, sina matumaini na yeye. Mpaka ile wakati ataniambia kwa nini ni alinilisha nyama ya umbwa. Huenda nitamsamea ama nisonge na maisha yangu. Huenda kuna mtu ambaye alimdanganya anilishe nyama ya umbwa mpaka ikafika huo wakati ambao nilifanya huo uamuzi.
So penye imefikia, unaona kama tunaweza pata kuwa na a chance, we have a conversation, tuongee, tujaribu kusolve hii kitu.
Hakuna shida kama atakuja, we mwambie akuje, atuelezee mbona alikuwa anafanya hiyo mambo yote.
Sawa, nimesikia ukisema umedelete namba yake, of course naijua off head. Inajua hiyo ni kukasirika, umekasirika, lakini at the end of the day huyu ni mama mtoto wako.
Ni kweli.
Na lazima tujue the way tunaweza saidiana hapa, si ndio? Juu hii kitu Isipokuwa ni vile tumewa approach haungejua, ungeendelea tu kukula hiyo nyama ya umbwa, si ndio?
Ni kweli.
So si unaona bado tunajaribu kusolve hii kitu. Isikuwe kuna vitu zingine features ziko tu. Ama huu unaona aje?
Okay, iko sawa, hakuna shida. Namba niko nayo off-air. Kama atakuwa on, utampigia, lakini mimi sitampigia.
So hutaki kuongea naye in short?
Mimi sitaki kuongea naye kabisa. Wewe utamuita, umuongeleshe, akikuelezea ikiwa ni kitu inaeleweka, ni sawa, tutasolve na itakuwa sawa.
But aim yangu mi nataka tuongee na wewe bado ukuwe hapa, akuelezee ni utaki kujua ni reason gani ilikuwa inafanya akupe hiyo nyama, ama wewe uko sawa?
Okay.
Tunaweza achana na hiyo mambo kama uko sawa.
Sio sawa, pia mimi
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show